Muwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu vile vile. Ndiye aliyekuwa na namna ya Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa kitu kushikamana nacho, lakini alijifanya mwenyewe kuwa hana utukufu, akitwaa namna ya mtumwa, akakuwa na mfano wa mtu, na akionekana na sura ya mtu, alijinyenyekeza mwenyewe, akakuwa mwenye kutii hata mauti, ndiyo mauti ya msalaba. Kwa hivi Mungu vile vile alimtukuza sana na kumpa jina lililo juu ya kila jina, hata kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na duniani na chini. Verse hii ambayo inasema Bwana anatufanyia meza mbele ya adui. Alafu pia tukagusia verse ya Wakolosai ambayo ilisema ametuhamisha. Alafu kwa leo tunamalizia katika verse hizi mbili kwa dakika ambazo Mungu ametupa ili tena tuweze kujifunza. Wakristo wenzangu, Yesu si mtu, bali Yesu ni Mungu.
Amen.
Yesu haiko nabii. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Na nitaweka mkazo sana juu ya jina la Yesu katika somo ya leo. Najua Biblia inasema tumepewa jina la Yesu ili tuweze kuokolewa nalo. Tumelipewa, tumepatiliwa. Haikukuwaka yetu ile jina, lakini tumeipatiliwa ili tuweze kuokolewa na ile jina. Haikukuwaka yangu, haikukuwaka yako baba, haikukuwaka yenu ninyi, lakini tumepewa jina la Yesu ili wakati unapofika mahali fulani, jina hili liweze kukupatia uzima, jina hili liweze kukupatia ushindi yenye wewe haungeweza kuaccedea, jina hili linaweza kukupatia kwenye hauwezi kuvuka hata ile person, jina hili linaweza kukuvusha. Unajua, mbele ya jina la Yesu kuinuliwa kulikuwa majina mengi sana, na majina haya hata mpaka leo yanaonekana katika Biblia, ambazo watu walikuwa wanampatia Mungu majina mengi. Elohim ni majina ambazo walimpatia Mungu na ni majina ambazo zilifanya kazi katika maisha ya wanadamu, lakini sisi hatujapatiliwa hizo majina, tumepatiliwa jina la Yesu. Hamunisikie vizuri? Hizi jina zote katika Biblia nasema ni majina ambazo watu walimpatia Mungu kulingana na hali ya matokeo fulani ambayo Mungu aliwafanyia, na wakasema kumbe Yesu anaweza akaponya, wakamuita Jehova Rafa. Lakini sisi kizazi ya leo, kizazi ya Kristo, kuna jina ambayo Mungu ametupatia, na jina hili ni jina la Yesu. Kuna mara nasikia watu wanaomba Elo, Elodai, Yahweh, Jehova Rafa. Walio na makonta bando watanielewa vizuri. Unaweza kuwa jina yako wewe ndio Kasereka Mateso Moisi, kisha wakati unafungula konta bank unatia jina, mwambie tena, sikiliza vizuri, majina yote yale ambayo unayajua Kristo Baba Mungu aliyekubali, aliyethamini na waliniitia na akawajibu.
Lakini pakafika muda mtu mmoja aliyekuwa mbinguni ambaye Biblia inasema alikuwa sawa na Mungu, lakini Biblia inasema alikuwa Mungu. Biblia inasema alikuwa sawa na Mungu, lakini hakuona yale yote kuwa kitu. Akajishusha, akajinyenyekeza, akavaa mwili ya mtu, akavaa sura ya mtu, ili akakubali hata mateso na kifo ya msalaba ya haya. Baadaye akatoka mshindi, alafu Mungu akamtukuza na akamuinua. Kisha tena Mungu yeye pekee anakuja sema hizi zingine mziache. Jina ambalo nawapatia ni jina la Yesu. Alafu shida ni kwamba kwa nini jina la Yesu tunaweza kuliitia na wengi wasiokolewe nalo? Nafikiri kila mtu mwenye anasema jina la Yesu linaleta resultat. Kuna wakati watu wanasema jina la Yesu lakini hailete riziki. Ikiwa Mungu amesema hilo jina likitaiwa, wenye wiko mbinguni wanapiga magoti. Hili jina likitawiwa, watawala wa dunia wanapiga magoti. Hili jina likitaiwa na wenye kuzimu wananyenyekea. Kwa nini sasa hata kama miongoni mwetu kuna watu ambao wanalitumia jina la Yesu lakini halilete ile maelfu? Shida ya kwanza ambayo inaacha ni kuliitia jina la Yesu. Jina la Yesu halipo maisha yako. Naliitia jina la Yesu na ile jina na haina influence kwa maisha yako. Kama haina influence kwa maisha yako, haiwezi kuwa na influence kwa maisha ya mtu mwingine. Kama jina la Yesu haliyakuokoa wewe, haliwezi kuokoa jirani yako. Watu wamelitumia jina la Yesu sawa njia ya kuwatajirisha, lakini si njia ya kuwaokoa. Na hii inacho watu wanasema au nom de Jésus, et rien ne se manifeste. Ingia katika kanisa, aliziita sinagogi. Alafu akiingia katika sinagogi, palikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa na mapepo ndani yake. Kisha akaja analalamika kumuona Yesu. Lakini leo tujiulize, waombaji wengine wenzangu mlio hapa, haleluya. Mtu mmoja wa mapepo analoanisha kama shemizi ya mama 20 juu pepo moja itoke. Mashemizi zinaloana tunazikamula kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina. Kwa nini kanisa hili jina haliyakutumika? Ambia jirani yako, achilia jina la Yesu likufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Achilia jina la Yesu likupise, likutengeneze, ili likupe uwezo ya kutengeneza watu wengine. Ukiliitia jina la Yesu na jina la Yesu ndani yako na haliko hapa, aliyeexiste ndani yako, hakuna chochote ambacho kitafanyika. Hata kuzimuni haitatii, hata mbinguni haitatii, na dunia haitatii. Mwache nitoe mfano ya mtu mwingine katika Biblia. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume ya kwamba siku moja Paulo alafu alikuwa akifanya mademonstration za puissance, akifukuza mapepo comme pas possible. Alafu kijana kimoja hivi ikamsikia Kristo anasema kwa jina la Yesu mapepo zinakimbia. Hapa asiyetuende kwa jina la Yesu aliyetangazwa na Paulo, mtoke. Zilienda zikawashikia, tunamjua Paulo na huyo Yesu mwenye unasema naye tunamjua. Sasa nyie muko ba Kuna hatari kubwa sana wakati unaitilize jina la Yesu na hali ya kufanya kazi. Kuna hatari kubwa sana. Tumeenda ombea siku moja mgonjwa, alafu tukiingia ndani ya shamba ya mgonjwa, anasema kwanza huyu arudie hii, huyu arudie hii, huyu si anakufanana, huyu arudie nje, na anavaa na vest naye sawa si huyu arudie. Jina la Yesu. Mwache Kristo afanye kazi kwa maisha yenu, ili jina la Yesu liweze kuwa na influence juu ya maneno mnayoyasema. Jina la Yesu liweze kuwapatia mamlaka na uwezo wa ajabu. Mwache Yesu atawale maisha yenu. Mwache Yesu amkisie tabia zenu, ili hata ulimwengu wa giza, sababu inamjua Yesu na inamheshimu Yesu na inamtii Yesu. Ndio maana anasema wengine wananisema tu kwa midomo, kwa midomo tu, kwa midomo, kwa midomo, kwa midomo. Kwa ambao unanisikia asubuhi ya leo, eske jina la Yesu iko na apporter quelque chose mu maisha yako? Eske jina la Yesu iko nafanya kazi mu maisha yako? Iko na kupatia yenye Biblia inasema ya kwamba jina limetukuzwa ili likitajwa. Jina la Yesu. Namna gani tunaweza kuhubiri jina la Yesu na balozi wanafika huko, wanatoka hapo tena wanaenda tena, kesho wanakuya tena wanaenda tena wanakuya wanaenda, na tuko natangaza jina la Yesu. Jambo la pili ambalo linaacha jina hili halileti matokeo katika maisha yetu, tunaliitia pasipo kuliamini. Mtu anaweza kusema au nom de Jésus, ndani mwake haamini kitu kitafanyika. Mwache niwapatie siri moja. Wafumu hawana uwezo, hawana hata uwezo hapana, lakini mnaendaka kwenye viku na mnajua kile watawasaidia. Mnaendaka na imani ke mfumu ataniponesha. Unaendaka kusema mfumu atalinda bibi yangu, mfumu ataacha bwanangu ananipenda. Unaendaka na imani, na ile imani ndio inafanyaka kazi. Na sisi mnakuja kwenye jina la Yesu, imani hakuna, imani hakuna, imani hakuna. Hata wasema au nom de Jésus, hauamini kitu kimefanyika. Wewe unaomba, unasema kwa jina la Yesu, mroho yako eske kitafanyika? Eske kitafanyika? Tuangalie kwa compare na majina zingine. Najua kama katika Biblia Yesu aliheshimika sana, Mungu aliheshimika, Mungu wa Israeli aliheshimika. Mataifa zingine walimwogopa Mungu wa Israeli, ni kwa sababu alionekana kuwa hai katika maisha ya Israeli. Tukimhubiri Yesu ambaye haonekani, haina maana. Hata Yesu mwenyewe alikuja kama Mungu, lakini watu wamwamini, alionekana katika matendo na watu wakaamini, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Haitoshe kuhubiri Yesu, Yesu anaponya, Yesu ni mkubwa, ni mtawala, Yesu ni Mungu, anaonekana katika nchi ni Mungu. Nimesoma habari moja katika Wafalme wa Kwanza 17, habari za Eliya na manabii wa Baali. Biblia inasema manabii wa Baali walikuwa wamevuma sana, ilikuwa imekuwa mouvement yenye iko tellement puissant, mouvement yenye ilivamia Tunamwitia Yesu na hatujui atafanya. Elia alijua, Elia alielewa na akasema leo mkuye, mnasema leo mkuye hapa, mkuye hapa. Mkristo gani anaweza ita mfumo wa vile Butembo aseme mkuye hapa? Nani hapa katikati yetu? Na ndio maana Kristo nguvu, kwa sababu jina la Yesu haifanyi kazi yenye maisha ya mwanadamu. Elia akasema muombe sasa Mungu wa kweli ni mwenye atashusha moto, hapana mataokoa watu, mwatashusha moto chombo wa kweli. Ambao waliomba toute la journée, wakajikatakata na visu, hakukukuwa tokeo fulani. Kenser ilipoenea, Elia akasema mumechoka, msogee pembeni. Nani katikati yetu anaweza kupata ile riski? Sasa balozi wote wa Butembo na kando kando, tukutane mstade ya matokeo na ijulikane Mungu aliye hai. Ambia jirani yako useme Yesu anahitaji aonekane katika maisha yako. Yesu ni mwenye uwezo, mtawala wa mbingu, dunia na kuzimu, anatawala. Yesu anatawala. Na jina hili Papa Beto amekupatia ile jina ya un vainqueur. Biblia inasema Elia akasema mumwange hapa mafi ya maji kumakolo, mumwange maji. Akamwaga kwa maji, akaimwaga mara ya kwanza kama mara ya ngapi? Kisha akasema na ijulikane leo, hapana kesho. Na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiye Mungu na kwamba mimi ni mtumishi wako, ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Ijulikane leo. Tuko na besoin wale wa serviteur de Dieu wenye watakamata relève na kusema ijulikane leo ya kwamba Kristo ndiye Mwokozi. Mungu wa Elia ndiye Mungu, Mungu wa Elia atatenda. Njoni basi, Mungu wa Defosa ndiye Mungu. Kwa nini wasiimbe? Mungu wa Joshua ndiye Mungu, kwa nini wasiimbe? Kwa nini taifa lisiseme Mungu wa Mutiri ndiye Mungu? Kwa nini taifa lisishuhudie? Na tumetosheka na Ukristo dhaifu, Ukristo usioonyesha nguvu za Mungu, Ukristo usiomwakilisha Bwana, Ukristo usio mchawi. Simoni mchawi, Biblia inamuita Simoni mchawi. Unajua habari hizo za Simoni mchawi? Biblia inareconnaître vile wachawi iko ambao alikuwa kana himaji yake, alikuwa anaweza kujamtinge watu, anafanya majiwe inageuka mabombo, wima yake inageuka franga. Anasema na mwaile mwingine watu walikuwa wanamsadiki Simoni mchawi. Un jour Paulo akaingia katika ile mgini, wakaacha raha, akasema muniuzishe kuhile hiye, muniuzishe. Ni Petro, ni Paulo? Ni Petro. Sawa. Ni Petro ama ni Paulo? Ni Paulo. Ni Paulo. Ni Paulo. Alafu muniuzishe ndambo. Ache ndambo tu, niuzishe ndambo. Mchawi akareconnaître gisi Paulo iko na kitu chenye yeye hana. Umebeba Yesu 20 ans. Eske na mystike za Mungu zinajua gisi Kuna Yesu. Unabeba Yesu 50 10, uko na Yesu mwe. Eske na bibi yako ashaka sentir ke uko na Yesu maisha yako? Kama leo dunia iko na tena Yesu mwenye tuko nasema, hayaonekana kama maisha yetu, hayaonekana kama maisha yetu. Reverend Petri, kupewe neema hapa, kisha unaanza tembea kwenye barabara, iwe sawa, mazimu inamtoka kwa jina la Yesu, kisha mguu inaota. Hata mchawi na Yesu ataamini Yesu, atajua jina la Yesu liko tofauti. Kanisa, tuko na jina lililo juu ya majina ya Macron, iko juu sana ya majina ya Trump, iko juu sana, hatuwezi kulinganisha. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Wamekupatia haya, huku naifanyisha nini? Huku nafanya na jina la Yesu nini? Mnajua katika Biblia kuna habari moja Yesu akaisema, kuna mtu mmoja walimpatia kama talanta mbili, mwingine wakampatia moja, wengine wakampatia ngapi? Tano. Kisha tajiri aliyowapatia akaenda, mwingine akasema, bwana, mimi sipendi probleme, huyu patro huyu mwenye anasolomeaka kwenye hakupandaka mie sipendi probleme, hii moya niiweke kirudi yake nimpatie yake. Mwingine akasema, bo, acha kwanza nipite pite mwaishi. Anasema wa pili akaweza, watatu, watano naye akaweza. Alafu wakati aliyewapatia tajiri aliyewapatia aliporudi, Biblia inasema ya kwamba ule akasema, bwana, mimi sikupenda kuwa na wewe probleme yenye ulinipaka njoo tumalizane, mimi mie na wewe tumalizane. Unajua jibu walimpatia wasomaji wa Biblia? Hata na sisi leo tunasema kama huyu ule alikuwa kachichiru wewe, wanamupa mwanzo, anashindwa kuendelea. Bo, na wewe kuna jina la Yesu wamekupatia hayo, imekusaidia kunini jina la Yesu? Ningelikuwa na muda ningeliachia mimi na Yesu imekusaidia kunini? Mimi naenda pa ningezunguka kwenye yote, na hatuna ile wakati. Jina la Yesu limekusaidia kunini? Jina la Yesu, jina la Yesu. Nataka tuzae Wakristo, Wakristo wenye biko kapabli ya kutukuza tena Mungu, ya kutukuza tena jina la Yesu, kulirudisha katika originality yake. Jina la Yesu. Wakristo tumepatiliwa jina la Yesu. Tusikwie maliza 30 mwa hii dunia kisha ukafika mbele ya Mungu anakuuliza, nilikupatiaga jina la Yesu ulilifanyisha nini? Kisha unasema, ah, mimi niliaminiaka tu, niliaminiaka yale nilikufia basi. Jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari katika Samueli wa kwanza ya sanduku la Bwana. Wanasema Wafilisti wakapiga vita Israeli, wakafadhaisha Israeli, wakachukua sanduku la Bwana wakalibeba ndani ya nyumba ya Dagoni. Walipofikisha sanduku la Bwana katika nyumba ya Dagoni, wanasema ilipotokea asubuhi wakiingia, wanakutanisha Dagoni ameanguka, ameabudu sanduku la Bwana. Kanisa, kanisa, kuna jambo Yesu amelifanya kwa ajili yetu. Aliacha utukufu wake.
Hizi mifano nilizitoa, wengine hawaelewi vizuri. Acha niache mfano isilete maduti ndani ya roho zetu, lakini tuelewe kwamba kitu ambacho ni chako wewe, mtu ambaye umebeba jina la Yesu katika ukweli, wanaweza kubeba kitu chako, wanachifikisha nyumba ya mfumo inawaka kwa moto. Chenye chako gisi Wafilisti walichukua sanduku la Bwana, likifika nyumba ya Dagoni, Dagoni anaanguka chini. Wakristo, msiogope shetani. Kwa njia leo msimuogopake shetani, msiogopake shetani. Shetani anamheshimu Yesu, shetani anamjua Yesu, shetani anamtii Yesu, na wapita anawachapia makofi. Walio na Yesu tukitembea, shetani anapotuona kama yuko mouvement, anasimama kwanza, anasema kusoma. Shetani anatujua, shetani anatuheshimu, shetani anatuogopa. Anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anate. Tulikuwa tunaimba hivi, mbona hatuelewi? Tunaimba tu hapo kuimba. C'est vrai. C'est vrai. Mungu hakutukuza jina la Yesu duniani na mbinguni tu, alilitukuza hata chini ya dunia. Maana yake tuko na victoire yenye iko total, tuko na victoire yenye iko total, tuko na victoire yenye inaenea. Mbingu zinatujua, inabidi dunia itujue, na inabidi kuzimu ituheshimu. Shetani akikuheshimu, mlozi atakudharau. Ambia jirani yako, uko na jina la Yesu. Baba yangu, uko na jina la Yesu. Kama Elisha. Elisha hana silaha, iko na jina la Yesu. Elisha hana mikuki, iko na uwezo wa jina la Yesu. Anasema ilikuwa asubuhi, Gehazi akiamka anakutanisha vile yote iko seka. Tunaswataka mingine cha leo hakuna namna. Sikia chini ya mtu ambaye anajua anabeba jina la Yesu, akamwambia usiogope, walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio nao. Hizi ndio majibu ya watu ambao wamemjua Kristo, watu ambao wana jina la Yesu, wanajua jina la Yesu lina mamlaka kuzidi mamlaka ya dunia. Wanajua jina la Yesu lina mamlaka kuzidi mamlaka ya kuzimu. Mimi sidhani kama kuna chama cha kimashetani kenye kinaweza kusema juu ya jina langu na likanipata. Hachiexiste. Nina jina la Yesu kwa bouclier. Elisha akasema, Bwana, neemesha hiki kipofu kiweze kuona. Gehazi anaitwa kipofu kwa sababu Biblia inasema kuna wengine wana macho lakini hawaoni. Uliza jirani yako, sikia huko unaona ya Mungu? Si tunaweza kuwa mna vipofu ayo Bartimayo, ayo Bartimayo, Bartimayo, Bartimayo mwingine, Bartimayo. Elisha akaombea neema Gehazi, Gehazi macho ikafunguliwa. Aseme akaona gisi nyuma yao kuna farasi, kuna malaika, kuna jeshi kubwa sana kuliko yale aliyoyaona.
Ninyi ambao mmebeba chapa za Kristo, kuna jeshi ya mbinguni mnaotembea nayo. Ninyi ambao mmekaa hapa asubuhi, mmebeba Kristo, mmeelewa nguvu habari za Yesu, mmeamini kazi ya msalaba, mnazungukwa na majeshi ya mbinguni. Hakuna milongo wanaweza kuja mbele yako na ikakubana, wataiweka, utaivuka na haitakufanya chochote. Na inawezekana naamini, lakini kukigalika kitu kenye haya active, kenye naomba active le nom de Jésus. Unanifuata vizuri? Mtu akipatwa na mlonge, usiseme haamini Yesu. Inawezekana anaamini. Inawezekana anaamini Yesu. Lakini nasema sisi, Biblia inasema anatuvalisha viatu vya moto, anatupa mamlaka ya kukanyaga nzige na ngege, hata anatupa ruhusa ya kutembea juu ya kila uwezo wa adui, na ile uwezo haitatufanya chochote. Hizi ni kazi za jina la Yesu. Hizi ni kazi za jina la Yesu. Elisha akasema kwa jina la Yesu macho yao yafungiwe, wakakuwa vipofu na niko naona, wakakuwa vipofu mena niko wanaona. Biblia inasema akabebeba mnifuata, lakini wapeleke kwenye Mungu Elisha, nayo inakufa. Chapia Kristo makofi. Habari ya mtu ambaye anaitwa Balaki na Balaamu. Unajua habari za hao watu wawili. Balaamu ni mtu ambaye alikuwa na uwezo ya kulaani taifa. Unajua katika uchawi kuna magradi. Kuna mchawi mwenye amepewa tu uwezo wa kutawala karti, na mwingine ya kutawala sehemu, na mwingine ya kutawala vingi, na wengine walipewa uwezo wa maprofesi, na wengine walipewa uwezo wa manasio. Ndio maana Balaki aliposikia kwamba taifa linakuja, Biblia inasema ya kwamba aliweza kwenda kumtafuta mtu ambaye anaitwa Balaamu aliyekuwa na uwezo wa kulaani taifa. Alikuwa kalaani taifa, taifa lilikuwa linashindwa. Alafu sikia, akafika akatuma wajumbe, wakaleta pesa, wakaleta mali, wakaleta vitu vizuri. Akasema mfalme anasema mlaani taifa la Israeli. Lakini kitu moja ambacho Balaki alisahau ni kwamba taifa la Israeli lina jina la Yesu, lina Yesu, lina Mungu mzima ndani yao, lina msaidizi, lina mlinzi juu yao. Hii ni kitu ambacho Balaki hakujua. Aliona taifa, aliona jeshi, lakini hakuona Mungu wa Israeli. Watu wanaweza wakakuona mdhaifu, wanakuona hauna mali, lakini hawana neema ya kuona Mungu aliye ndani yako. Wewe una Bwana ndani yako, una uwezo ndani yako. Ndio maana usife moyo, hata kama watu wengine wamekuzidia mali, unawazidia neema ya Bwana. Hata kama wengine wamekuzidia ndoa, unawazidia Yesu. Hata kama wengine wanakuzidia elimu, unawazidia upako. Kuna kitu ambacho Bwana amekupa ambacho kitakustahilisha na kitakupa heshima. Kama unaamini sema amen. Wengine bado hawajaamini. Biblia inasema Balaki akamwambia Balaamu, laani taifa. Hakuona Mungu wa taifa, aliona watu viongozi wa taifa, lakini hajawahi pewa neema ya kumwona Mungu wa taifa ya Israeli. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kujificha katika maisha yako ili atakapojionyesha watu wajue na wakuheshimu tena zaidi. Hizi ni habari za Balaki na Balaamu. Biblia inasema alafu Sema punda ikamuonya Balaamu. Punda inaweza ikaongea. Wakati Mungu amesimama kwa upande wako, anaweza kusemesha mambo kwa favor yako. Wakati Bwana anasimama ili akupe heshima, anaweza kuruhusu miti ziweze kukutetea, anaweza kuruhusu vitu visivyoongea viweze kukutetea. Tuulizane mchungaji, punda na Balaamu anasema twende, punda inakataa, twende, punda inakataa. Inamuuliza Balaamu, tangu utoto wako mimi ndio sikubebake, eske sikutiiki? Punda iliongea namna gani mchungaji? Tuulizane Wakristo, punda iliongea namna gani? Eske punda inaweza ongea? Siku zote Balaamu alitembea na punda haiyaongeaka. Ni kwa ajili ya taifa la Israeli punda ikaongea. Twende mbele, twende mbele. Inasema wewe uko kipofu, wewe hauko unaona mwenye anasimama mbele. Angalia mbele, uangalie mwenye anasimama. Punda ikamuonya Balaamu, na Balaamu akaona malaika wa Bwana na akamwambia, hauwezi kulaani taifa ambalo nimebariki. Haleluya kanisa. Hakuna ekiri ya balozi ama ya mfumo yenye iko na uwezo wa kukulaani. Haiexiste kwa hii dunia. Hakuna mtu mwenye iko na uwezo ya kukulaani wewe mwenye umebeba Yesu katika maisha yako. Hakuna loge mystique yenye inaweza kuattirer presence ya kitu chako. Kama umemwamini Yesu, una jina la Yesu pamoja nawe, hata mashetani yanakuheshimu. Tunamjua Paulo na tunamjua Yesu. Kwa nini nimekupa mali yako? Sasa wewe mahali ulaani taifa, unabariki taifa. Balaki anasikia Balaamu anasema, he taifa la Israeli, kila mfalme atakayeinuka juu yenu ataanguka mbele yenu. Balaki anajiuliza, nini inatokea namna gani? Wewe nimekupa pesa unalaani taifa, namna gani unaanza kuwabariki? Akasema, mimi siwezi kulaani chenye Bwana amebariki. Kadiri Balaamu aliweza kumjibu Balaki, wote watakaoinuka juu ya maisha yako, acha Bwana ainue wale waliowatafuta ili waweze kuwapatia majibu zitakazoacha wanarejea. Mimi naamini sana, ndiyo maana kila mara nasema na ujasiri, siku zote niko na Bwana, hakuna roho ama mtu ama nafsi itakayokuwa juu yangu. Siku zote niko pamoja na Yesu. Nikitoka kwa Yesu na mulozi wa mselile na nikala hapa. Mesiku wote wa dunia hata wafanye chama hawana kunifanya. Kama uko na mlozi nifamie na umwambie mchungaji alisema. Simama tuombe Mungu. Kanisa la Bwana, jina la Yesu ni nani? Hawanisikia. Kanisa la Bwana, jina la Yesu lina nini? Lina uwezo, lina nguvu, lina mamlaka. Jina la Yesu ni solution kwa problemu za mwanadamu. Jina la Yesu na mapièges sataniques. Jina la Yesu lina uwezo wa kukuinua tena kibiashara. Jina la Yesu lina uwezo wa kuokoa nafsi yako. Jina la Yesu lina uwezo. Nataka mtoke hapa asubuhi mjue kuna jina la Yesu. Hatuna zingine majina, zingine majina mwachane nazo. Maria utuombee ni ushenzi tu. Mtakatifu Paulo ni ushenzi tu, shamba. Tuna jina la Yesu. Hatukupewa jina la Maria, hatukupewa jina la Paulo, hatukupewa jina la mchungaji, tumepewa jina la Yesu. Full stop. Mungu awabariki. Jina hili unalitumikisha muda huu, unalocaliser shida moja katika maisha yako ama besoin fulani katika maisha yako, Kisha unaipatia ordre au nom de Jésus. Nimesema inaweza kuwa ni shida. Sisi wote hatuna mashida. Huko wengine biko na mahitaji, mais habana maproblème. Huko utofauti kati ya problème na requête. Au nom de Jésus. Ukiwa na vile vitu viwili, Yesu ndani yako na ukijua uwezo wa jina la Yesu. Ukiwa na besoin ya kitu ambacho unaombea kila mara haujapata, si kwamba Mungu hakusikia na kusikia kataa. Kwa jina la Yesu mwenye mhubiri ametangaza, ninakuondolea wewe diabete utoke mwa hii mwili. Funga macho yako na waje kuomba Bwana. Tuna dakika 2 ya maombi tu, umwambie Bwana, uambie ile shida ya kwamba shida hauko wakasema na shida yako, sema na hitaji yako na uiambie Bwana amenitendea mema asubuhi ya leo. Bwana wewe roho ya kutuvuruga ndani ya ndoa yetu na kuordonea au nom de Jésus, toka katika ndoa yako, roho ya ugomvi, roho ya dhambi ndani ya watoto, roho ya kutokutii, roho ya uasi katika kanisa, je t'ordonne au nom de Jésus, achilia kwa jina la Yesu. Roho za ndoto mbaya, roho za mari de nuit, roho za mafemme de nuit, roho za kuota watu wanakimbizwa, je vous ordonne au nom de Jésus, mwachilie taifa la Bwana. Mwambie, ambia shida kwa jina la Yesu, leo tunamalizana. Kama ni problème ya madeni, kama ni problème ya kukosewa, kama ni problème ukipata magonjwa inaingia ndani ya familia, sema leo je t'ordonne, toka kwa jina la Yesu. Tumepewa jina la Yesu tuweze kuokolewa nalo, tuweze kusaidiwa nalo, tuweze kusaidiwa nalo. Biashara imeanza enda vibaya, sema biashara kuanzia leo, le nom de Jésus, le nom de Jésus, le nom de Jésus imeinuliwa sana kuliko majina yote. Msaada wa karibu, jina la Yesu. Mkombozi, jina la Yesu, jina la Yesu. Acha Bwana tumiwa pasipo kujua, kwa jina la Yesu wawe huru, kwa jina la Yesu siwatoke, kwa jina la Yesu wajikute huru, jina la Yesu. Ni mahali hapa mnajikutaka usiku, mmegeuzwa kwenye vitanda, mmeangushwa chini, kwa jina la Yesu. Bwana, jina la Yesu liwapatie salama ndani ya roho zenu, jina la Yesu liwape ushindi mahali pote mnapokwenda, jina la Yesu. Jina la Yesu liwatetee kwenye vikao vya maadui. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu liwainue mahali ambapo hamngefikaka. Jina la Yesu liwainue. Kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana Mesia, hakuna kweli, twasema hakuna anaweza. Yesu hakuna, sababu Yesu ni mwenye uwezo, anaenea na anatawala pote. Kuna watu wanajiuliza kwa sawa, ni kwa ajili ya watu wa aina hii Yesu.